Anasahau kumsaidia mama yake mzazi, lakini anasaidia watu baki. Ngoja nikwambie kitu kimoja cha msingi sana. Mimi naweza nikawa niko upande kwa huyu mtu anayesaidia watu baki, kwa sababu tushaijitoa sana kwa ndugu jamaa na marafiki, watu wetu wa karibu kabisa, wazazi wakatuangusha. Kuna kipindi ambacho tumewahi kujitoa, yani sisi, mimi nimeenda nimeuza labda utu wangu au nimeuza nafsi yangu ili nipate pesa kwa ajili ya kumsaidia kaka, dada, mama, shangazi. Wale watu familia, ukoo, watu hao wanatufanyia mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo ukiona mtu amemtenga au amsaidii ndugu yake, jua kabisa kuna tatizo mahali, na ndugu yule ambaye asaidiwe anaweza akawa yeye ndo tatizo, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia anaona hawezi akamuinua mtu ambaye ndio ana shida. Mwenyezi Mungu akiona mtu kamuinua, jua kabisa yule mtu ndio mtu sahihi anafaa kuinuliwa.
Yani hawezi kukupa riziki unyanyase wengine.
Hawezi kukupa riziki wewe ili unyanyase wengine. Ukiona Mungu kakupa riziki, amekupa kwa ajili ya kuwapa watu wengine, watu wengine wapate riziki kupita kwako. Kwa hiyo mimi ninachoona, yule binti aliyeongea yale mambo simjui by the way, na sitaki kumjua wala sitaki kumuongelea kizai, lakini kile kitu kimeniboa kwa sababu pia ni mimi pia ni mwanga. Tushaiwaamini sana ndugu, tushaiwaamini sana majamaa, tushaiwaamini sana marafiki, lakini ni watu wanafiki, wazandiki, ni watu ambao hawataki kuona unafanikiwa. Rafiki yako ambaye unashinda naye sasa hivi kwenye baa, unashinda naye vijiweni, unashinda naye sehemu mnacheza kamari, kesho kafanikiwa, wale wale ndio watu ambao wanakuwa wanaanza kukurudisha nyuma. Si unanielewa? Kwa hiyo ukiona mtu yeyote amemtenga ndugu yake, haongei na mtu ambaye alikuwa anaongea naye zamani, jua kabisa huyu mtu amekuwa. Kwa hiyo ukiona mtu anasema.